Ikaanguka, na wakati kilima ilianguka njo nyumba ikaanguka, baba, mama na batoto bote walikuwa ndani ya nyumba, na plus de cela batoto tatu bakafariki pale pale, hakukukuwa namuna ya kubatosha. Kisha tukatosha mama tukamupeleka ku hospitali, na mpaka saa hii iko hospitali, iko
Watoto watatu ndio walifariki katika msiba huo na watu wawili walijeruhiwa vikali. Matokeo hayo ya mporomoko ya udongo Pabizima na Katapanzi mtaani Ibanda. Watoto watatu ni wa jamaa moja, baba yao anaitwa kwa jina la Mukulutake Kaseke. Watoto watatu kulikuwa mmoja wa kiume kwa jina la Moise Kaseke na wabinti wawili Pascaline na Brigitte. Waliangukiwa na udongo wakati walikuwa katika usingizi usiku kati. Miili yao tayari iliondoshwa ndani ya udongo na waliojeruhiwa tutaje baba wa watoto, mama yao na mtoto mwingine mchanga walipelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya matibabu.
Hii mambo ilipitikana hapa na vers 1h du matin, na wakati ilipitikana 1h du matin, watu wote walikuwa déjà wanalala ndani ya nyumba, njo kilima ikaanguka, na wakati kilima ilianguka njo nyumba ikaanguka, baba, mama na batoto bote walikuwa ndani ya nyumba, na plus de cela batoto tatu bakafariki pale pale, hakukukuwa namuna ya kubatosha. Kisha tukatosha mama tukamupeleka ku hospitali, na mpaka saa hii iko hospitali, iko interne mu hospitali ya CBC 55 CBC.